Jumatano tarehe 22 mwezi wa 5 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema Simba bingwa ligi kuu Tanzania bara kuwapa raha mashabiki dhidi ya Sevilla kesho. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera asema watakaomrithi Makambo usipime. Ruvu Shooting walia na waamuzi TPL, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Gigy Money amfungukia Dudubaya baada ya kuibuka kwa habari kuwa aliwahi kumtwanga makofi Gigy Money. Hili ni gazeti la Majira. Na gazeti jingine gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipamba na habari kubwa inasema ubingwa wabaki Simba, Kagere Boko waifyeka Singida United na mfua sangwe tupu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sevilla dimbani kesho. Na habari nyingine nasema ajibu Dante Ngasa majanga Yanga. Hili gazeti la Uhuru kwa daima likiwa na msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara ambapo inaonyesha Simba akiwa anaongoza akiwa na pointi 91 ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote, hivyo Simba akiwa tayari ameshatangazwa kuwa ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2018 2019. Tukiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club mabingwa. Na gazeti hili likiwa na msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara, na vita sasa inabakia kwa wale ambao wanataka kushuka daraja, hivyo kila mmoja anataka kujinusuru kwa staili yake, lakini Simba tayari amekwisha kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hili gazeti la Mwananchi likiwa na picha hapa ikionyesha wachezaji wa Simba wakiwa wanashangilia pamoja na kocha wao Mbelgiji Patrick Aussems. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema ni mnyama tena, kwa maana kuwa ni Simba tena 2018 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kulinda heshima tu leo, habari kamili katika ukurasa wa 19. Habari nyingine nasema Faisali sasa amrudia Mungu, habari kamili katika ukurasa wa 17. Sevilla yaiteka daa. Ni gazeti la Tanzania Daima. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba bingwa 2018 2019. Hii ndio habari kubwa kabisa inayotawala karibu magazeti yote ya siku ya leo. Habari nyingine katika gazeti nasema PSG yasema Mbappe haondoki, habari kamili katika ukurasa wa 22. Mabondia wanajeshi kuchuana mwezi ujao, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Mbeya City ni heshima. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti jingine, gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Simba bingwa aliyestahili. Aussems aogeshwa uwanjani. Sherehe Singida hadi Dar wakiwahi Sevilla Taifa kesho huku. Basi kumalizia kusoma habari, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Feitoto sasa anukia Azam. Ni Azam ikidaiwa kuwa inataka kumsajili Feitoto. Habari nyingine nasema Pogba, Hazard, Mbappe ndani ya Real Madrid, Bale nje. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Champion likipambwa na habari kubwa inayosema This is Simba, kazi kwisha. Simba yabeba ubingwa kibabe, Kagere anatisha, Niyonzima avunja rekodi, mzungu aloa maji. Na hapa kuna msimamo wa top 6 ambapo Simba ina pointi 91, Yanga ikiwa na pointi zake 83, Azam ikiwa na pointi zake 69, KMC pointi 49, Mtibwa Sugar pointi 49 na Lipuli ikiwa na pointi 48. Hiyo ndio sita bora ya ligi kuu Tanzania bara, lakini karibu timu zote zimekwisha kucheza michezo 36. Lipuli pekee katika wale wanaoongoza, Lipuli pekee katika wale ambao wako katika top 6 ndio yenye michezo 35. Sevilla yashusha full mziki ni kituo Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana timu ya Simba Sports Club ambao tayari ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema usajili mpya Simba usipime, Okwi alamba miaka 3. Habari nyingine katika gazeti nasema Zahera aweka hadharani mastaa 8 anaowataka. Habari nyingine katika gazeti hii ikiwa ni exclusive, ghorofa la Samatta noma lina msikiti ndani. Ni balaa kwa kweli. Na habari nyingine nasema Ajibu atembea na mkataba wa Yanga Sports Club. Ni gazeti la Champion katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inasema rasmi fainali Europa, rasmi Arsenal yamtoa kikosini Mkhitaryan. Na habari nyingine nasema kocha amtibua Mbappe PSG, Madrid wapo mguu sawa. Habari nyingine nasema Mourinho asema Cristiano Ronaldo kaniambia nirejee uwanjani. Ni Mourinho akiwa ameshauriwa na Ronaldo kuwa arudi uwanjani. Gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Kwishney wamebeba tena Kagere, noma kweli kweli. Na habari nyingine katika gazeti nasema Samatta naondoka Genki naenda England. Samatta asema kuwa anaondoka Genki anaelekea huko Uingereza. Na mechi ya kirafiki Alhamis Mei 23 ni Simba Sports Club versus Sevilla kuanzia saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na katika gazeti nasema Singida 0 Simba 2. Wakati hapa kukiwa na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba ikiwa inaongoza ikiwa na pointi 91, Yanga ikiwa na pointi 83, Azam nafasi ya tatu ikiwa na pointi 69, KMC pointi 52 na Mtibwa Sugar pointi 49, hii ikiwa ni tano bora ya ligi kuu Tanzania bara. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa nyingine nasema Manchester ya Blue. Manchester ya Blue kina namna gani tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa Mwanaspoti, ukurasa wa mwisho kabisa. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7. Koulibaly ngoma bado ngumu Manchester United. Hili gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti jingine, gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ni ubingwa wa kihistoria. Simba Sports Club yaweka rekodi ya mabao. Kagere aondoa ufalme wa Tambwe baada ya kuvunja rekodi hiyo. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kulipa kisasi kwa nani? Kwa Mbeya City. Basi gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba pakiwa wamefurahia, na yupo hapa, na katika picha kubwa kabisa hapa yupo huyu si mwingine bali ni Meddie Kagere akiwa ameziba jicho lake moja kama stari yake ya ushangiliaji, pamoja na John Bocco wakiwa pamoja hapa wakiwa katika sehemu ya kushangilia. Na gazeti hili pia linalo linapambwa na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, na kukiwa na baadhi ya picha hapa zikionyesha mchezo wa Simba pamoja na Singida United, ambapo Simba walifanikiwa kushinda magoli 2-0 ambayo wameweza kuwafanya watangaza ubingwa mapema wakiwa huko katika uwanja wa Namfua mkoani Singida. Habari nyingine nasema Ronaldo asema Juve mleteni Mourinho. Na habari hiyo ndio ilihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 22 mwezi wa 5 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.